Nyumbani kwake Naisera Muthoni, kijiji cha Rupingazi, eneo bunge la Mbeere North, kaunti ya Embu, familia na marafiki wamekuja kwa pamoja ili kusimama na familia hii. Inadaiwa kuwa Jumanne ya tarehe 12 mwezi huu mwendo wa saa 6 mchana, wawili hao walikuwa wakijiandaa kuelekea shuleni baada ya likizo fupi. Kulingana na Muthoni Naisera, mama ya mapacha hao, hali ya mshike mshike imekuwa ikishuhudiwa tangu wawili hao kupelekwa shule tofauti.
In form 1 hawakuwa na issue. But now this term, hii holiday, they have talked so much about the separation. Kwa nasema shule kwetu kuna twins bado wako pamoja. Wambiruri anasema hata kuna triplets na bado wako pamoja. So why were we separated? Anasema marafiki walikuwa wanauliza mbona mlikubali.
Muthoni anasema kuwa uamuzi wao kama wazazi kuwapeleka shule tofauti ilikuwa kuwapa nafasi ya kila mmoja kubuni hulka yake kibinafsi, kwani tangu wakiwa watoto wamefanya vitu vyao kwa pamoja.
But our desire was to have them become individuals. But we didn't know it was affecting them this much until yesterday. Because even when they would raise that issue, I would just brush it off and be, see, you are doing well. See, you have settled. So I never took it very seriously.
Aidha, kwa upande wake Muthoni amesema kuwa wanao walishinda kuuliza maswali mbona walitenganishwa kimasomo, hivyo basi anashuku kuwa kutenganishwa kwao kumechangia kutoweka kwao.
The only issue they kept on talking about ni mbona tuliwa separate tukawapeleka in different schools. So naona kama hiyo ndio ilichangia, because unaona wameitime when they were about to open the school. Na walikuwa wanaongea pamoja, nawaambia si mrudi tujitayarisha, waniambia unajua hatutaonana tena mpaka August, tupatie time tuongee. So naona imechangiwa na wao kuwa mashule tofauti because hatukuwa na issues at all. Yes.
Akiwa na wasiwasi mwingi, Muthoni sasa anawasihi Wakenya kwa jumla kumsaidia kutafuta wanao na kuripoti taarifa yoyote kuwahusu katika kituo cha polisi kilicho karibu.
Wale wataona because wanaendanga pamoja, wanatembea pamoja na wanafanana sana. Tafadhali tunjulishe ama ujulishe the nearest police station. Mapige shule Kangaru ama Moi High School Mbiruri ama namba yangu. I can only guess kwa sababu alitoka nikiwa kwa nyumba, kwa hivyo sikuona wakitoka. They were in khakis, either black and beige and then the hoodie ya green na red.
Nikiripotia runinga ya Ebru, jina langu ni Winnie Maganga.